Mtazamaji wa ASAM Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena ndani ya Nukta Leo ambayo hukusogezea simulizi mbalimbali za kijamii, kitamaduni, kisayansi, kihistoria lakini pia kisiasa. Leo tukaangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani juu ya ugonjwa wa ukimwi. Hivi unafahamu kuwa watu milioni 40 wanaishi na VVU duniani na wengi wao wakiwa ni wanawake? Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, takriban watu milioni 40 wanaishi na VVU kote ulimwenguni, ambapo wengi wao ni wanawake. Na kati ya waliogundulika na VVU inakadiriwa kuwa watu 630,000 hufariki kila mwaka kutokana na maradhi yanayosababishwa na VVU na ukimwi. Ingawa hakuna tiba ya VVU na ukimwi, lakini zipo dawa maalumu zinazojulikana kwa jina la antiretroviral therapy, yaani ART, ambazo husaidia kudhibiti kasi ya VVU na ukimwi. Mnamo mwaka 2023, takriban asilimia 77 ya watu wanaoishi na VVU walipata tiba ya ART. Na kwa sababu hiyo idadi ya vifo ilipungua kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka iliyopita. Na kutokana na kupunguzwa kwa fedha za misaada ya kimaendeleo kulikofanywa na Rais Donald Trump kumeathiri upatikanaji wa dawa na huduma za matibabu duniani, jambo ambalo wataalamu wengi wameonya huenda likasababisha mlipuko mpya wa ugonjwa huu kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kushuhudiwa tangu kilele chake mwaka 2004. Hii imeandaliwa na Hamis Juma na kusimuliwa nami Huzaima Hamis, lakini bila kusahau nyuma kamera ni Angel Paul.